Haya ni maneno yako na wala si kutoka katika maarifa yangu, ujuzi wangu, uelewa wangu. Hivyo vyote naweka kando na kuangalia Kristo ambaye utatupa chakula. Asante kwa ajili ya watoto wako wanapokwenda kula. Katika jina la Yesu tuseme amen. Waraka huu wa Wafilipi ni waraka ambao umeandikwa na Paulo. Anaandikia Wafilipi, lakini pia tunaona hata katika hiyo Wakorinto tuliyosoma ni huyo huyo Paulo anawaandikia tena Wakorinto, na bado anazungumzia kitu nia iliyomo ndani ya Yesu Kristo, na anasema hiyo nia ndiyo iwe hiyo hiyo ambayo iwe ndani yetu, iwe ndani yetu. Na anasema kwa habari ya Wafilipi kwamba hawa watu, ukisoma habari hiyo, walifanya mambo mazuri kwa wengine, kuwajenga na kuwaimarisha ndani ya kanisa. Ndipo anapokuja kusema hiyo nia mlionayo ndiyo nia ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tujiulize, nia ni nini? Tuna maneno mawili matatu ya Kiswahili pia yanaweza yakabeba maana ya neno nia. Nia tunaweza tukaona pia ni kusudio, tunaweza tukaona pia ni dhamira, tukaona pia ni azma katika kufanya jambo. Watakatifu wa Bwana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Nia ambayo tunahitajika tuwe nayo, kusudio ambalo tumehitajika tuwe nalo, dhamira na azma ambayo katika kutenda kwetu iwe ile nia iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Nia ni msukumo wa ndani, ni msukumo wa ndani unaofanya au kutoa maamuzi ya mtu nini amedhamiria. Utakubaliana na mimi? Wakati mwingine mtu anaweza akawekwa mahali aulizwe ulikuwa na nia gani? Kwa sababu ulichokionyesha tunahitaji kujua dhamira yako ni nini, azma yako ni nini. Na mtu akasema, jamani, sikuwa na nia hiyo, sikuwa na kusudio hilo, mmenitafasiri vibaya, mimi siko huko. Na watu watasema hapana, hiki ulichofanya nia yako ni hii. Tuko pamoja? Mara ngapi mmekutana na maeneo kama hayo, watu wa Mungu? Mmekutana nayo na unaona kabisa mtu analia, anasikitika, mmenitafasiri vibaya, nia hiyo wala sio yangu, mimi sikukusudia hayo. Ni kwa sababu tunahitaji kitu ambacho kilichoko ndani yako kiweze kudhihirika ili kisikuweke katika matatizo au katika mashaka. Nia ikiwa njema huondoa mashaka. Nia ikiwa njema huondoa wasiwasi katikati yetu. Haleluya. Hivyo basi tuna jambo ambalo nataka tuliangalie, na hivi ni vifaa vitakatifu ambavyo Musa anaagizwa na Mungu. Tengeneza hicho kivazi ambacho kuhani mkuu atakivaa, na akisha kuvaa, chukua hivyo vifaa vitakatifu, chukua hivyo vifaa vitakatifu vimeshonewa mfuko ndani ya kizibao cha kuhani, vikae umo ndani ya mfuko. Habari hii huwa inanipa kutafakari sana. Hebu tuisome katika Kutoka 28:30.
Nawe utie hizo Urimu na Tumimu katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu.
Asante. Nawe utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko cha kifuani cha kuhukumu.
Nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni.
Sikiliza. Urimu na Thumimu vitakuwa juu ya wapi? Nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni. Yaani kile kifuko cha lile vazi la Haruni, kifuko chake kilikuwa hapa. Na hizo Urimu na Thumimu vinakaa ndani. Endelea.
Hapo atakapoingia ndani mbele ya Bwana, na Haruni atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima.
Asante sana. Tunataka tuangalie hivi vitu. Tunaona ni vifaa vitakatifu, Urimu na Thumimu. Navyo vinaagizwa na Mungu mwenyewe. Cha kwanza anasema vikae kwenye mfuko, ndani ya mfuko. Nazo ziwe juu ya moyo wa kuhani mkuu. Kigezo kingine, anapoingia ndani mbele za Bwana daima, Thumimu na Urimu vilibidi vikae mahali hapo kwa kuhani. Niseme Urimu na Thumimu ni nini sasa? Ni kitu gani? Hakukuwa na watu wa theology, wachimba habari na watafuta habari, hawakukuwa na tafasiri sahihi ni kitu gani. Haikuelezwa sana kwamba Urimu ni kitu gani na Thumimu ni kitu gani. Je, ilijengeka dhana na kufahamika yamkini ni vitu vyenye thamani. Vitu vyenye thamani, vito vya thamani ndivyo ambavyo vilibeba hayo majina mawili, Urimu na Thumimu. Na Urimu na Thumimu tafasiri yake ni nini Kiebrania? Tunaambiwa Urimu tafasiri ya Kiebrania ni nuru na Thumimu kamilifu. Chukua hizo maana mbili tunatembea nazo leo, huku tukizingatia nia iliyomo ndani ya Kristo ndiyo nia ambayo hiyo hiyo iwepo ndani yetu. Utendaji wake ulikuwa ni nini? Urimu na Thumimu vilikuwa vinachukua nafasi kati ya nafasi zile tatu ambazo Mungu aliweza kuwasiliana na mwanadamu. Mungu aliongea na mwanadamu kupitia nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliongea kupitia ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliongea kupitia Urimu na Thumimu. Vilifanya kazi namna gani? Tunajaribu kuangalia, hakuna maelezo ya kutosha. Maadamu kuhani ameambiwa awe navyo na vinafanya kazi ya mawasiliano na vinatoa majibu yenye mwelekeo wa moja kwa moja. Yamkini kuhani alipokuwa akihitaji kujua jambo, moja ya kitu alichokihitaji mbali ya ndoto za manabii, mbali ya manabii wenyewe kuzungumza, aliweza pia kuuliza Urimu na Thumimu. Yamkini hivi vitu vilikuwa vinatoa ishara, vilikuwa vinatoa ishara. Yamkini kuhani alivyohitaji kujua ukweli wa nia ya huyu mtu, kusudio la huyu mtu, au makosa ya huyu mtu ni sahihi au sio sahihi. Tunamuuliza, anakataa, hatuwezi kujua nia yake. Urimu na Thumimu yamkini viliguswa, alafu kuhani mkuu akachungulia, vikawaka mwi. Sasa vikiwaka, Au vikizima, kuhani analo jibu. Kwa hiyo hakuna namna ya kuchomoka. Ameelewa nia. Haleluya. Na Urimu na Thumimu Daudi pia alivitumia alipotaka kwenda vitani. Alitaka kujua, akamwita nabii, njoo na hivyo viurimu na Thumimu hapa, nataka nielewe kwamba ninakwenda au siendi. Ina maana Daudi alikaa chini akajua, hapa natafuta nia ya Mungu ni nini juu ya hivi vita ninavyoviendea. Je, ni ruksa kwenda au sio ruksa? Urimu na Thumimu vilimkatalia pia wakati mwingine usiende vitani, kwa sababu viko kifuani, ndani ya kifuko, juu ya moyo wa kuhani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Urimu na Thumimu vikakoma. Ni pale mwaka 600 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Nebukadreza alipofika na kuwateka, kuwapeleka utumwani Wayahudi. Jerusalem ilivamiwa, hekalu likabomolewa. Ndipo Urimu na Thumimu havikuweza kupatikana tena. Ezra anasemaje kwa habari ya Urimu na Thumimu? Ezra 2:63.
Na huyo Tirshata akawaambia kwamba wasile katika vitu vitakatifu sana, hata atakaposimama kuhani mwenye Urimu na Thumimu.
Asante sana. Maandiko hayo hayo anayo Yeremia, Nehemia 7:65. Hebu tusome kwa msisitizo tena yale yale, rudia katika Nehemia 7:65.
Na huyo Tirshata akawaambia kwamba wasile katika vile vitu vitakatifu sana, hata atakaposimama kuhani mwenye Urimu na Thumimu.
Umeona eh? Ina maana Urimu na Thumimu hakuwa navyo tena nani? Kuhani. Na wanaambiwa msiguse wala msidiriki kula, kwa sababu kuhani mwenye Urimu na Thumimu hayupo, na tusubiri mpaka atakapokuja. Huu ulikuwa ni unabii. Naomba weka angalizo hapo, tutakwenda kukutana mwisho wa somo. Haleluya, haleluya. Sasa hebu twende pamoja sasa. Tunayo familia moja mahali fulani. Huyu mtu alikuwa tajiri, alikuwa mwenye mali. Daudi katika kumkwepa Sauli akakimbilia kule Karmeli, akakutana na mifugo. Mifugo ile inachungwa na wachungaji. Hawa watu wakiwa huko porini walikuwa wamehatarisha maisha yao, aidha kuvamiwa na watu au wanyama. Lakini Daudi na vijana wake waliamua kuwalinda hao mifugo na hao ndugu katika hali ya usalama. Tunasoma habari hizo katika Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hebu tusome. Nimesema lazima tupite haya maandiko ili tuwekane sawa, penginevyo mwisho wa somo mtanipiga mawe, hatuelewi. Soma hiyo Samueli wa kwanza sura ya 25.
Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni.
Endelea.
Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyu aliitwa Nabali.
Nabali. Zingatia jina Nabali.
Na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Abigaili. Kwa nini wametajwa majina moja kwa moja? Hapo nyuma tulisema mtu huyu alikuwa, mtu huyu alikuwa. Lakini sasa tunaanza kupata majina yao. Yana sababu ya kutajwa majina kwenye Biblia. Jina lolote linapotajwa kwenye Biblia lina sababu. Tuendelee.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema.
Asante. Asante. Mwanamke mwenye intelligent.
Akili njema.
Haleluya. Unaonaje una mke ana akili? Endelea.
Mzuri wa uso,
Oho, ana akili na mzuri wa nini? Tafuta kwenye Biblia mahali popote mwanamke aliyesifiwa sifa hizo mbili, hayupo. Tafuta. Wanasifiwa sifa hizi zingine za kwao, lakini hapa huyu amesifiwa. Tuendelee.
bali yule mwanamume alikuwa hana adabu,
Uwi.
tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa mbari ya Caleb. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie.
Malizia mstari wa mwisho hapo.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama: amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulionao.
Asante. Naomba kufanya ufupi wa habari hii, nizungumze kwa ufupi sana. Nabali ni mume wa Abigaili. Hawa watu wawili ukiwapima kwenye mizani katika nia zao walikuwa wamepishana. Tayari unaona sifa ya mke na tayari unaona sifa ya mume, ni vitu viwili tofauti, lakini ni familia, wako mahali pamoja. Nini kinatokea baada ya Daudi kumkwepa Sauli kwa muda mrefu? Akawa ametindikiwa chakula na kukosa chakula kwa ajili ya maisha yake na vijana wake. Akaona nirudi kwa yule bwana mwenye ile mifugo kule, ili ni muombe tupate chakula ili tujisitiri. Alituma vijana. Majibu aliyopewa na huyu baba mwenye nyumba, hakika alistahili kuitwa mpumbavu. Ndiyo, mpumbavu. Kibibilia, Daudi alikuwa anasimama kumwakilisha mtawala, na mtawala ambaye alikuwa anamwakilisha kwa Wayahudi, huyu mtawala alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Daudi alikuwa anasimama, oda zake zilikuwa ni kama Mungu amehitaji. Kwa nini ninasema hivyo? Fuatilia habari ya Nabali, kisa kilichomkuta baada ya siku 10 alifariki, na ni Bwana ndiye aliyelipizia kisasi kwa kunyima mtumishi wangu chakula. Nia iliyo ovu, nia iliyo mbaya ndani ya Nabali ikamgharimu kumwondoa duniani. Nia iliyo njema sasa ndani ya Abigaili tunaiona. Huyu mwanamke anafanya nini sasa? Anachukua maamuzi ya kutayarisha chakula, anakimbiza chakula na kumuomba samahani mfalme, mwanaume wangu wala asingeweza kukusaidia kwa sababu ya upumbavu wake. Sasa kama huyu mwanaume ni mpumbavu na mwanamke ndio mwenye akili, tuichukue Urimu yetu na Thumimu yetu, tumsimamishe Nabali, tumuulize kuhani. Nabali anasema sikuwa na sababu sana ya kumnyima, nilikuwa na watania, yani ilikuwa tu mzaa wangu. Lakini kuhani sasa aje na Urimu na Thumimu, aje aangalie, je, huyu bwana ni kweli alidhamiria? Majibu ndo haya yalitupa kwamba huyu mtu alifariki na alipigwa pigo na baba mwenyewe na akaondoka, kwa sababu nia iliyoko ndani yake ni ovu, nia iliyoko ndani mwake sio njema, kwa sababu ni mtu ambaye hastahili hata kuwa na mali, lakini alibarikiwa pamoja na nia yake mbovu. Tuna sababu ya kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, kama tunamuona Abigaili anatajwa kuwa ana sifa hizo mbili kubwa. Ana akili, ni mzuri wa uso. Bado anaonekana pia katika tukio hili, bado ana sifa ya busara, ana sifa ya ujasiri, ana sifa ya unyenyekevu, haleluya. Ana sifa ya heshima, haleluya. Na huu ndio tunaosema ni moyo wenye nia. Tushirikiane kanisa, ni moyo wenye nia. Moyo wenye nia njema ni moyo mwadilifu, ni moyo wa upendo. Wafilipi wanaambiwa nia mlionayo hiyo hiyo ndiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Anawatia moyo Paulo, kazeni mwendo, pigeni spidi, mnayofanya ni sahihi, wala msilegee katika kuwa katika hiyo nia iliyomo ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona somo hili la Abigaili na Nabali, nia inaweza ikamponya mtu na nia inaweza ikamwangamiza. Mimi nafikiri watu wa psychology mtanisaidia. Mtu muovu muovu, mwenye shida shida, mwenye nia zisizo nzuri, mara nyingi hata muonekano eti Watu wa psychology mpo? Kuna watu wana nia ovu mpaka sura zao zinafanana. Jitu katili usifikiri litatabasamu. Jitu katili usifikiri litaonyesha upendo kwako. Likikujibu jibu moja, unastahili uondoke. Nia iliyomo ndani inaweza kutupa hata majibu jinsi ambavyo unaonekana na mwenendo wako. Haleluya. Haleluya. Sasa kama Urimu na Thumimu vimetuonyesha wazi nia za hawa watu wawili, na andiko letu linatuuliza au tujiulize swali. Sasa hii nia iliyomo ndani ya Yesu ni nia gani? Sasa vaa wewe ndio Mfilipi leo. Si wa Filipo ndio aliandikiwa eh? Haya, Paulo anakuandikia barua hiyo nia. Hiyo nia iliyoko ndani ya Kristo. Hiyo hiyo ndio hiyo ndani yenu. Sasa wewe hebu niambie, hiyo nia ya Kristo iko ni nini? Nia ya Kristo ni nini sasa jamani? Ambayo ndio leo hii sisi ndio Wafilipo, ndio sisi. Sawa jamani? Haya, barua imekuja na tumesomewa. Aliyetuhubiria Injili anatutia moyo. Hiyo nia ya Kristo iliyoko ndani yake ndio hiyo ndani yetu. Nia hiyo ni nini? Nia hiyo ni nini? Yohana sura ya 16, dakika zinakwenda, Mungu wangu nisaidie. Mstari wa 13.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli.
Asante. Ezra alisemaje? Alisema tumsubiri nani? Tumsubiri nani? Haya, Yohana anasema
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
huyo Roho
atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Atatuongoza kutuondoa kwenye yani ghasia ghasia, vitu ambavyo vinaonekana vimejificha, hatutaki kuvitoa. Yeye atatuongoza katika kweli. Endelea.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Asante sana. Yesu Kristo anamzungumzia habari ya Roho Mtakatifu ambaye sasa atakuja, naye atakuja, atakaa pamoja na sisi, Atakaa ndani yetu, naye atatujulisha habari zote. Haleluya! Tuko pamoja sasa. Sasa hekalu lilibomolewa, Urimu na Thumimu vilipotea, havijulikani. Lakini Ezra anasema tusitumie vitakatifu mpaka atakapopatikana kuhani mwenye Urimu na Thumimu. Yesu Kristo anazaliwa, anasemaje? Anasema yeye amekuja ili atutie kwenye kweli. Sasa kweli ni nini? Kweli ni kufahamu uhalisia wa jambo kama lilivyo. Kweli ni kufahamu kichwani uhalisia wa jambo lililopo nje kama ufahamu wetu ambao tunao uwe una uhalisia. Na ndipo zana ya Thumimu na Urimu vilitumika ili kufahamu nia za watu, kufahamu malengo ya watu, hazma za watu. Ni kwa sababu vitu vingi vinajificha katikati ya maisha yetu. Vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Tunaishi na tunapitia mambo ambayo nia si njema, tunapotosha nia, tumeongeza mambo kwenye nia, na wakati mwingine tumepunguza mambo kwenye nia. Yote hayo ni makosa. Urimu na Thumimu vilikuwa vinatoa jibu la moja kwa moja. Ikiwaka umeshikwa, ikizima umepona. Nia usipindishe, usipunguze, usiongeze, mtakatifu wa Bwana, katika nia na makusudi yako, nia na azima yako katika kumtumikia Mungu. Wewe ni chombo kitakatifu. Mungu alishakuteua na alishakupanga. Nyakati za leo, umri wako umtumikie Mungu. Mungu anatafuta hiyo nia katika kila unalolifanya, katika kila kitu katika maisha yako. Mungu anaangalia sasa nia, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye yeye anasimama badala ya Urimu na Thumimu yuko ndani yetu. Mara ngapi anahitaji akurekebishe? Mara ngapi anahitaji akuonye? Mara ngapi anahitaji akutoe gizani? Kwa sababu umefika mahali ambapo hakuna thamani tena. Urimu na Thumimu ni kweli na vitu vyenye thamani. Sasa Mungu anahitaji atambue leo hii wewe nia yako ni nini? Ni hiyo iliyoko ndani ya Yesu Kristo, ya kweli, ya uzima. Kuna mtu mmoja mimi nilivyokutana nacho hichi kitu niliona kama vile joking, lakini baadaye nikafahamu kuna ujumbe. Huyu bwana yuko kwenye mitandao huko, simfahamu jina lake, lakini ana malaika wake anaitwa Fanueli. Fanueli ndio malaika wake. Na kwa nini Eli? Labda kwa kuwa malaika Gabrieli aliitwa Gabrieli, kwa hiyo yeye malaika wake akamuita Fanueli. Sasa Fanueli anatokea, anamkuta yule jamaa, anazungumza mambo. Fanueli anaandika, anaandika, anaandika. Jamaa anamwambia, Fanueli, unaandika nini? Anaandika tu. Fanueli, niambie. Aya, sasa mimi Fanueli na nyamaza, nakaa kimya nione unaandika nini. Fanueli anaandika tu, anaandika. Fanueli, Fanueli, niambie unaandika nini? Mimi ninyamaza kimya. Kwa nini usiandike vya mdomoni tu, unaandika vya moyoni? Fanueli, Fanueli.
Andika vya mdomoni hivi ninavyosema, usiandike haya ya huku. Mimi haya ya huku si, yani andika vya wapi? Nia yako ni nini hata tunapozungumza? Haleluya! Nia yako, kusudio lako, azima yako ni nini hata unavyotaka kuonekana katikati ya vijana wenzako? Moyo wako unakushuhudia nini? Kusudio lako ni nini, mpendwa? Au unataka tukufahamu? Manake kuna wakati mtu unaweza kwenda mahali kutaka kufahamika. Kwa hiyo hata kama ni kwenye kikao unajiandaa kuwa mbishi ili nifahamike. Ndio. Kuna kikao sisi tuliwahi kwenda tukamwandaa kabisa huyu mvuruga mada, tunayemchukua tunaenda naye. Tukizidiwa tunamwambia ingiza pointi zako za kuvuruga, tuvuruge tuondoke. Ndio tekniki hizo kwenye uongozi. Nyie hamna habari. Bosi, usiache kuwa na mvuruga mada. Ukibanwa viongozi wenzangu, haleluya. Haleluya. Wewe umekwenda kwenye panel, umebanwa, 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 unamwambia hebu nyosha mkono. Tulikupanga kwa ajili ya kuvuruga. Hata kwenye vikao vya harusi wakati mwingine mmeenda kubageni. Mmebanwa, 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 mali si vitu gani? Anyanyuka mvuruga mada hapo. Jamani, sisi kwetu hiyo ni marufuku kabisa. Kwa hiyo kama hamtaki tumuoe binti yenu, nendeni naye na sisi tunaondoka. Unaona? Sasa mnaona hamna hata adabu. Kikao kimekwisha. Jamani, tutakuja siku nyingine. Haya, twende. Mnakaa siku nyingine, jamani, pale tulizidiwa. Ile mahali ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Fanueli wako anakuambia nini? Anaandika nini Fanueli wako? Anaandika nini sasa hivi? Aliandika nini jana lile jambo lako? Halo? Nazungumza sasa katika ulimwengu wa roho sasa. Kama unielewi, twende na mimi sasa. Nataka tumalize. Mungu anahitaji moyo ulio safi wenye kweli. Nia ya katika kila jambo, katika maamuzi yako, yaonyeshe uhalisia, na ndivyo ilivyo. Haleluya. Naomba tusimame watu wa Mungu. Hebu tuwe na tafakari sasa hivi. Kama Urimu na Thumimu vingepatikana leo hii, hebu vishike sasa, alafu viweke kifuani kwako, uangalie vinawaka, vinazima au vinawasha dimu. Lakini vilikuwa havina kanuni ya pili ya kuwaka, kanuni ya kuwaka dimu. Vilikuwa aidha viwake full au vizime. Sasa we kama umevitengeneza vya kwako vinawaka dimu, hivyo fake, au vinawaka vinazimazima, ni indicator muda wote. Halo, chunguza moyo wako. Nia katika kila jambo lako liko sahihi. Nia katika kila unalopitia uko sahihi. Twende mbele za Bwana. Nia iliyomo ndani ya Yesu Kristo mimi naihitaji. Sijui mwenzangu, sijui ndugu yangu, naomba kama upo pamoja na mimi, hebu nyoosha mikono juu, tumwambie Mungu tunahitaji hii nia ya kweli ya kutuweka ndani ya kweli, ili Urimu na Thumimu vingepatikana leo, mimi ningesimama wapi? Nia katika maamuzi yako, katika familia yako, nia ya maamuzi yako hata katika mahusiano yako. Unapenda kumtembelea, nia yako ni nini? Unapenda uwe naye supermarket huko, nia yako ni nini? Tunamhitaji Mungu wapendwa.
Nasi tusipungukiwe siku ya leo, kwa kuwa rehema ziko nyingi sana, huruma yake ni kubwa sana. Mtu wa Mungu, jipime, jipime, jipime. Hebu fanya kujipima mwenyewe ndani ya moyo wako. Unazungumza maneno mangapi yenye nia njema? Unafanya matendo mangapi yana nia ya Kristo? Hebu tafakari, mtu wa Mungu. Kuna kila sababu ya kumwendea Baba. Hebu kila mmoja paza sauti sasa. Hebu paza sauti yako, mwambie Bwana, ninahitaji rehema, ninahitaji huruma zako, ninahitaji kukujua zaidi, maana mimi nina mapungufu. Ningewekewa leo Urimu na Thumimu mbele yangu, hivi vitu visingeweza kuniacha salama. Ninakushukuru Bwana kwa mapito ambayo ninavuka. Nahitaji niwe mwaminifu katika nia, hata katika yaliyo magumu. Najua vitakaposimama mbele yangu vitu vitakatifu hivi Bwana, kazi yake ilikuwa ni kuleta majibu ya moja kwa moja. Mungu tunakushukuru, na Baba tunakurudishia enzi, na Baba tunakuinua, na Mungu ndiye ulio pekee. Wewe ndiye ambaye umetukumbusha leo Bwana, hata masomo yangu ninayofanya, discussion ndani ya grupu, nia yangu ni nini Bwana? Kusudio langu ni nini Bwana? Hata maisha yangu ndani ya familia, watoto ninapowasaidia, nia yangu ni nini Bwana? Wakati mwingine e Bwana, tunapita katika changamoto nyingi, lakini nia yetu e Bwana ni kukuzalia we matunda, kama vile Wafilipi walivyoandikiwa na mtumishi wako Paulo kwamba wametenda, wamefanya, wadumu katika hiyo nia ya Kristo ndani yao. Baba, nakurudishia sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu ambaye Baba hubadiliki, na mawazo yako sio mawazo yetu. Unatuwazia yaliyo mema. Rehema na neema ndivyo ambavyo viko mbele yako e Bwana, ili tunapokuijia mchana wa leo, tuna mapungufu katika nia zetu, tuna mapungufu katika makusudio zetu, tumeazimia wakati mwingine mambo yasiyofaa, visirani ambavyo Mungu na kulipiza visasi vimejaa katikati ya watoto wako. Yamkini ameumizwa, ndiyo tunakushukuru Bwana, endelea kumponya badala ya kulipiza kisasi, mpe rehema na neema aweze kushinda hilo jaribu katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru, maana umejaa rehema na neema, utukufu na azima na ushindi vina wewe katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.